Kama wasimamizi wa taasisi kuwa na malengo yanayofanana na kutafuta wadau wa kufanya nao maendeleo wenye malengo sawa. Lakini uongozi wa bodi una jukumu kubwa kuhakikisha kwamba unatekeleza malengo yaliyofikiwa kuhusiana na management. Na hapo tukasema management inatakiwa kuzingatia vigezo vya utawala bora na kuhakikisha kwamba taasisi inasimamiwa vizuri sana. Na baada ya kuongea nao kwa kina, wengi walikuwa na maswali ya kutosha. Na swali moja ambalo limejitokeza ni kwamba benki imefanya vizuri sana katika sekta mbalimbali. Je, kilimo vipi? Tumewaelezea kwenye kilimo tumefanya vizuri, lakini kilimo ni sekta tambuka. Tumesema kilimo huwezi kukiangalia kijumla, unaangalia kulingana na sekta inayotakiwa kufanya fedha. Mfano, kuna mazao ya kimkakati, pamba, korosho, kahawa, huwezi au tumbaku, huwezi kutoa fedha kufananisha, kwa sababu kila zao lina msimu maalum na muda maalum. Na tumeona CRDB imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye kutoa mikopo hiyo kwa kuangalia mahitaji ya sekta husika. Lakini jambo lingine, unaposema mkulima, tumeongea mkulima mdogo zaidi, mkulima mdogo zaidi. Wengi tumekuwa tukijikita kwenye wanunuzi sana. Lakini kwenye wakulima wadogo tumeangalia fedha zinahitajika za muda mrefu, na benki yetu imepitia kwenye Green Climate Fund kwa fedha kutosha. Kwa hiyo tumewasaidia sana kuelezea yanayotakiwa kufanyika, na tumewaasa kwamba benki yetu iko tayari kushirikiana nao panapohitajika uwekezaji wa nje, kwa sababu tuna uzoefu na tumeshajifunza mengi ambayo ya kuzingatia kabla ya kuwekeza nje ya nchi.
Tumepata uzoefu kutoka kwa wenzetu wa CRDB ambao wako Burundi, Rwanda na kwingine, na hata NSSF na Bakhresa pia amewekeza nje ya nchi. Kwa hiyo tumeona kwamba hili jambo ni zuri, na ukiwekeza nje ya nchi maana yake ni kwamba unapata uwanja mpana zaidi na wigo mpana zaidi wa kuendeleza biashara yako. Kwa upande wa sisi kama wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka, kwa sasa hivi tumejikita zaidi katika jiji la Dar es Salaam, lakini licha ya kwamba tumejikita katika jiji la Dar es Salaam, mipango yetu ilivyo, tunasema sekta binafsi na sekta ya umma, yani ni ushirika PPPP, Public Private Partnership, ambapo pale tunatengeneza nchi kama serikali yetu inatengeneza miundombinu ya barabara, inatengeneza vituo na madipoti na karakana za kuhifadhia mabasi na gereji. Lakini wale wenzetu sasa ambao ni sekta binafsi, wao wanachokifanya ni kuleta mabasi, kuyafanyia matengenezo na kuyaendesha huku wakichajiwa fee ndogo kwa ajili ya zile barabara ambazo wanazitumia. Kwa hiyo na sisi tukizungumzia kutoka nje ya mipaka ya nchi ni kwamba tunafanya na wenzetu wa nchi mbalimbali duniani.